Mafanikio katika biashara yanategemeana na vitu vikubwa viwili. Kitu cha kwanza ni lazima ujue biashara sahihi ya kufanya, kwa sababu sio kila biashara ni sahihi na itakulipa. Lakini kitu cha pili kinachoamua mafanikio ya biashara, lazima uifanye hiyo biashara kwa usahihi. Kuna watu wanafanya biashara sahihi ambazo wameumbiwa kuzifanya, biashara ambazo zina wateja, lakini shida hawazifanyi hizo biashara kwa usahihi. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye biashara, jua biashara sahihi ya kufanya ulioumbiwa kufanya, lakini pia jua namna sahihi ya kuifanya hiyo biashara ili uweze kufanikiwa. Sasa katika siku ya leo nitakuelekeza aina kubwa nne za biashara ambazo unaweza ukazifanya na ukafanikiwa. Lakini sio kila aina hizi zote nne unaweza wewe ukazifanya. Chagua aina moja au mbili za biashara ambazo zitakufaa na zitakusaidia wewe kufanikiwa, kwa sababu sio kila aina ya biashara ni sahihi kwa wewe kuifanya. Karibu sana katika channel yetu hii ya Success Path Network. Kama nilivyokuambia hapo awali kwamba leo nataka nikuelekeze aina kubwa nne za biashara ambazo unaweza ukafanya na ukafanikiwa. Lakini katika aina hizi unaweza ukachagua aina moja au mbili ya biashara ndio ukajikita huko na ukafanikiwa kifedha. Tukianza na aina ya kwanza ya biashara inaitwa talent based business. Hizi ni aina za biashara zinazotokana na kipaji ambacho mtu anacho. Kwenye talent based business unafanya biashara kwa kuzingatia uwezo ulionao, ugenius ulionao. Kila mtu ni genius katika eneo moja ama jingine. Sio kwa sababu hujagundua kipaji chako ukadhani hauna kipaji. Kama una kipaji cha kuigiza vile vile unaweza ukafanya biashara kwa kipaji chako cha kuigiza. Unaweza ukatengeneza filamu ukaiuza Azam, ukaiuza DSTV, ukaiuza Netflix, wanakulipa fedha nzuri kabisa. Kwa hiyo ni kama una kipaji cha hicho, kama cha kuigiza. Kama una kipaji cha kufundisha kama mimi, unaweza kuwafundisha watu kama mimi masuala ya fedha na biashara na wakakulipa fedha nzuri sana. Na kama una kipaji cha kufundisha, sio lazima ufundishe mambo ya darasani uliyosomea. Unaweza kufundisha mambo tofauti, mambo ya kilimo ukalipwa fedha, ukafundisha masuala ya mahusiano ukalipwa fedha, ukafundisha masuala ya afya ukalipwa fedha, ukafundisha masuala ya malezi, saikolojia ukalipwa fedha. Sio tunaelewana hapo eh? Kama una kipaji cha kushauri, ukiwashauri watu wanafanikiwa, ukishauri watu wanabadilika, basi unaweza ukawa mshauri mzuri sana. Sio tunaelewana? Ukawa psychologist, either kwa kusomea, kwa kwenda chuo au kwa kujifunza tu kupitia mitandao ya kijamii na mtaani. Kwa hiyo angalia wewe una kipaji gani. Una kipaji cha kutangaza, unaweza ukafungua kampuni, chombo chako cha habari, inaweza kuwa online TV kama kina Millard Ayo, kaka yangu Frederick Bundala, Sky, ukafungua na wewe media yako kama una kipaji hicho cha kutangaza na vingine vingi. Sisi tumeelewana hapo. Kwa hiyo hii aina ya kwanza ya biashara ni kwamba ni zinaitwa talent based business. Unafanya biashara kwa kuzingatia uwezo ulionao, kipaji ulichonacho, ujanja ulionao. Kuna watu wana uwezo mzuri sana wa kupika. Yaani wakipika yani chakula chake kinanukia mpaka mbali, pamoja na kwamba viungo alivyotumia ni vya kawaida wanavyotumia watu wengine. Wakipika yani chakula kinakuwa kitamu vibaya mno. Hicho ni kipaji chako. Fanya biashara ya kuuza, kuwa na migahawa, restaurants, au unaweza kufanya biashara ya hoteli na vitu kama hivyo hapo. So aina ya kwanza ya biashara ni biashara zinazodondokea kwenye kipaji, talent based business. Kumbuka kila mtu ana kipaji, sio kwa sababu hujagundua kipaji chako ukadhani hauna. Nakupa kazi ya kufanya. Hebu ujiulize wewe unadhani una kipaji gani? Ni kitu gani ambacho una uwezo wa kukifanya muda mrefu bila kuchoka? Ni kitu gani ambacho ukikifanya watu wanakusifia? Hicho ndio kipaji ulichonacho au uwezo ulionao. Na Mungu kaweka kipaji ndani ya kila mmoja wetu. Kwa hiyo nenda ukatafakari una kipaji gani ili ujue ufanye biashara zipi zinazoendana na kipaji chako. Na watu wanaofanya biashara kwa kuzingatia kipaji walichonacho wanafanikiwa sana, kwa sababu anatumia nguvu kidogo lakini matokeo yanakuwa makubwa. Sisi tunaelewana eh? Kwa sababu ndio kitu alichoumbiwa, kwa sababu ndio kipaji chake. Ukifanya biashara kwa kuzingatia kipaji ulichonacho ni kwamba pamoja na kwamba wanaofanya biashara hiyo watakuwa wengi, lakini watu watakuwa wanakuhitaji wewe kwa sababu wewe utakuwa unatoa huduma yenye quality, bidhaa zenye quality, kwa sababu ni kipaji chako, ni ujiniasi wako huko. So aina ya pili ya biashara zinadondokea kwenye kitu tunakiita traditional based business. Traditional based business hizi ni biashara za mtaani tu zile zinazofanyika katika in a rock way. Kwa mfano traditional based business unauza vitafunwa, maandazi, chapati, zile ndo traditional based business. Mfano traditional based business, unafungua duka la kuuza mahitaji ya msingi, unauza humo chumvi, unauza humo chumvi, unauza humo sukari, unauza mafuta ya kula, mafuta ya taa, yani vile viduka vya mahitaji ya msingi. Hiyo ni traditional based business. Unachoma mahindi, unachoma nyama, unauza pweza, unafanya biashara sio ya duka, genge, zote hizo ni traditional based business. Sasa ubaya wa biashara hizi haziwezi kukufanya ufanikiwe kifedha. Unapoamua kufanya biashara za traditional based business, biashara ambazo haziko rasmi, na mara nyingi watu wanafanya biashara hizi hawalipi kodi, Na ziko kwenye mfumo ambao yani anaweza kaanzisha leo, kesho akafa. Mara nyingi biashara hizi mitaji yake ni 50,000, 20, unauza karanga sio 20, 50, 200,000, 300,000, 500,000, milioni 1, milioni 2. Biashara hizi mara nyingi hazifiki milioni 10 mitaji yake. Kwa hiyo sasa mara nyingi biashara hizi haziwezi kukufanya ufanikiwe kifedha kwa sababu zenyewe zinafanyika kienyeji yenyeji. Hizi traditional based business. Traditional based business huwezi kumlishisha mwanao. Huwezi kuwa umechoma mahindi wewe ukamlishisha mwanao kuchoma mahindi. Sisi tunaelewana eh? Kwa hiyo hiyo ni madhara mojawapo ya kufanya traditional based business. Lakini pia traditional based business ni biashara ambayo watu wengi wanaoifanya hawaifanyi siku zote za maisha yao, wanabadili badili. Leo unachoma mahindi, kesho unauza karanga, kesho unauza bisi, kesho kutwa unauza sijui nini. Kwa hiyo ili ufanikiwe kwenye maisha, kama unafanya biashara ambayo inadondoka kwenye kundi la traditional based business, ifanye kwa muda mfupi na uwe na malengo ya kufanya biashara kwenye haya makundi mengine, either kwenye talent based business au kwenye hizi makundi mengine ambayo nitakwambia. Traditional based business sio biashara za kufanya miaka yako yote au muda mrefu, hautakuja kutoboa kwenye masuala ya fedha. Aina ya tatu ya biashara muhimu sana inaitwa professional based business. Hii ni biashara zinazotokana na taaluma. Wewe umesomea nini chuo? Kama umesomea masuala ya sheria, unafungua kampuni ya masuala ya sheria. Kama umesomea masuala ya ualimu na umefanya kazi kama mwalimu, unaweza ukafungua nursery ya primary au secondary school. Kama umesomea masuala ya utangazaji, uandishi wa habari, unaweza ukafungua chombo chako cha habari, ukafungua TV yako au radio yako. Kama umesomea masuala ya film production, unaweza ukafanya biashara hivyo. Yaani kile ulichokisomea chuo na wewe unaamua kufanya biashara kwa kuzingatia kile ulichokisomea chuo. Hii ni professional based business. Faida yake ni kwamba unakuwa na ujuzi, kwa hiyo inakuwa rahisi zaidi hata kutengeneza fedha kwa sababu umeshasoma miaka mingi kile ambacho unaenda kukifanya. Kama umesomea masuala ya vivyo hivyo, kama umesomea masuala let's say ya uhasibu, unafungua kampuni yako, masuala ya uhasibu na kodi, kutoa ushauri wa masuala ya kiuhasibu na kodi na mambo mengine mengi. Aina ya tano na ya mwisho, I mean ya nne na ya mwisho ya biashara zinaitwa broker based business. Katika broker based business hapa ni kwamba unafanya biashara za udalali, yani unakuwa mtu kati. Huna bidhaa unayoiuza, huna huduma unayoiuza, lakini unatengeneza fedha. Faida ya biashara hii ni kwamba haikuhitaji uwe na mtaji. Unahitaji tu kujenga jina ili uwe na watu wengi wanaokujua. Huhitaji mtaji wowote. Mtaji wako mkubwa ni maneno yako, mtaji wako mkubwa ni uaminifu. Kwa hapo unakuwa unafanya biashara ya udalali. Unaweza kuwa ni dalali wa nyumba, dalali wa viwanja, unaweza kuwa ni dalali wa magari, dalali wa kitu chochote kile. Dalali wa simu, yani vyovyote vile unavyoweza kuwa dalali. Kwa hiyo na siku hizi kuna madalali wengi sana wa viwanja kwa sababu kuna maviwanja vingi vinauzwa, kuna nyumba nyingi zinauzwa. Kwa hiyo biashara hii ya broker unakuwa wewe ni mtu kati, huna bidhaa unayoiuza, huna huduma unayoiuza, lakini bado unapata fedha, bado unapata commission. Unaweza ukawasaidia watu. Kwa mfano, kuna mtu ana bidhaa hana mteja. Wewe unafanya kazi ya kumkutanisha huyu mtu mwenye bidhaa na mteja wake, afu unapata commission pale ya asilimia 20, 30, ukawa unazidi kukusanya fedha zako na ukatengeneza fedha vizuri. Lakini pia biashara hii pia haiwezi kufanya ufanikiwe kifedha. Biashara zitakazokusaidia wewe kufanikiwa kifedha zaidi ni mbili. Aidha ufanye biashara kwa kuzingatia talent ulionao, professional based business. I mean ufanye kwa talent based business au ufanye biashara kwa kuzingatia professional based business. Kinyume na hapo hutatoboa. Talent based business ndio zile biashara ambazo za vitu unavyovipenda. Sababu mara nyingi tunapenda, yani kama unafanya biashara kwa kuzingatia kitu unachokipenda, pia uwezo wako pia uko huko. Kwa sababu hatupendi vitu kwa bahati mbaya au bila sababu. Kwa hiyo nimekuelekeza hapo aina nne za biashara ambazo unaweza ukazifanya. Kwa hiyo chagua katika hizi aina wewe ufanye biashara zipi. Mimi biashara ninazozifanya zinatokea kwenye kundi la talent based business. Ninafundisha watu kwa sababu nina kipaji cha kufundisha. Nimeandika vitabu kwa sababu nina kipaji cha uandishi wa vitabu. Kwa hiyo mimi nimedondokea huko. Kwa hiyo sio mwenzangu, biashara unayoifanya iko kwenye kundi lipi? Traditional, kama ni traditional weka malengo la kuhamia either kwenye talent based business au professional based business. Kama unafanya broker pia usifanye muda mrefu, ili uwe tajiri lazima udondoke kwenye haya makundi mawili. Asante sana kwa kunisikiliza mpaka wakati huu. Nina vitabu viwili vitakavyokusaidia sana, na kitabu hiki kinaitwa Jinsi ya Kuanzisha na Kukuza Biashara. Kitakusaidia sana. Katika kitabu hiki utajifunza mambo mengi ikiwemo jinsi ya kupata wazo bora la biashara litakalokulipa, utapata mbinu 10 za kupata mtaji fedha, utajifunza pia mbinu za kukuza biashara yako mtandaoni, utajifunza masuala ya nidhamu ya fedha katika biashara, mambo ya kujilipa mshahara, utunze wapi fedha za biashara yako. Pia utajifunza mbinu za matangazo zitakazokupa wateja watakaonunua, na utajifunza njia 10 za kuvuta wateja na kuongeza mauzo katika biashara. Pia utajifunza jinsi gani unaweza kutofautisha biashara yako na washindani wako. Kitabu hiki utakipata kwa ofa 20,000 badala 30,000. Na kitabu pia kingine kinaitwa Kanuni 20 za Fedha. Kitabu hiki kinaelezea misingi ya kutengeneza, kutunza na kuwekeza fedha kwa usahihi.
Humu utajifunza mambo ya utunze wapi fedha zako, uwekeze wapi fedha zako, utajifunza kuhusu hisa, hati fungani, utajifunza kuhusu uwekezaji wa pamoja, vipande UTT, utajifunza kuhusu mali, uwekezaji kwenye nyumba, viwanja na vitu kama hivyo hapo. Zaidi kwenye kitabu hiki utajua kwa nini kuna watu wamefanikiwa kifedha na kuna watu wengine ni maskini. Utajifunza pia tofauti kati ya watu matajiri na watu maskini na ni kwa jinsi gani unaweza ukajenga tabia zinazoleta mafanikio ya kifedha. Asante sana bwana. Hiki kitabu pia unakipata kwa ofa ya shilingi 20,000 badala ya 30,000. Vitabu hivi utavipata popote ulipo nchini Tanzania. Kama uko Dar es Salaam pia unaweza ukaletewa. Na unaweza ukawasiliana nami kwa namba za simu ili kupata kitabu hiki 0744 12 66 40 au 0658 50 37 37. Nitumie namba hizo pia, nitumie majina yako WhatsApp, nitakuunga kwenye group langu binafsi la WhatsApp la bure kabisa. Nifuatilie zaidi pia kwenye mitandao ya kijamii yote kwa jina la Victor Mwambene, hasa Instagram kwa jina la Victor Mwambene. Lakini pia nina YouTube channel yangu binafsi inaitwa Victor Mwambene. Ukienda pale ukisearch Victor Mwambene utaikuta picha yangu, utaiona. Subscribe channel hiyo kila Jumatano na Jumapili na kuwekea video mpya zitakazo kujenga kwenye masuala ya fedha na biashara. Asante sana, tukutane wakati mwingine.